Watanzania wameaswa kuendelea kutembelea katika hifadhi ya msitu wa Ziwa Duluti ili kufanya utalii wa maombi, maana kwa kufanya hivyo kutaongeza pato la taifa na kufungua njia za kiimani. Pori TV imeshuhudia baadhi ya waumini wa madhehebu mbalimbali wakifanya maombi katika hifadhi ya msitu wa Ziwa Duluti, huku wakiamini kufanikiwa katika maombi yao mbalimbali.
Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo kutupa neema kuwa katika mlima huu wa Duluti, ambao ni mlima ambao una majibu kwa watu wengi, ambapo unakuta kuna mambo yametushinda, tumepambana kwa nguvu zetu na kwa akili zetu, tumekosa nguvu ya kuvishinda. Lakini tunapokuja katika mlima huu, kama Biblia inavyosema katika kile kitabu cha Mwanzo kwamba katika mlima wa Bwana inapatikana. Kwa hiyo na sisi tunapokimbilia katika mlima, wa mama, wa baba, vijana ambao tuna mambo mengi yametusonga katika jamii, katika familia zetu za kifamilia, tunajitahidi kupambana, kusomesha watoto, kufanya biashara. Tunatumia bidii nyingi kuamka asubuhi na mapema, lakini bado tunaona kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. Lakini tunapokuja katika mlima kumuomba Mungu, tunaanza kuona wepesi, vile ambavyo vilikuwa vimepingwa, vimezuiliwa, tunaanza kuona nuru, tunaanza kuona mafanikio.
Kwa kweli kwenye mlima huu mimi nilimuona Bwana. Kwenye mlima huu nilimuona Bwana. Na ndio sababu mpaka sasa hivi tuko mahali hapa. Nilipokuwa nakuja eneo hili, nimekuja kwanza kabla sijaokoka. Sijawa kamili kwenye neno la Mungu. Lakini nilipokaa huku, nimekaa huku nimejibiwa mahitaji yangu mengi sana. Ndugu zangu wamebadilika. Nilimuona Bwana kwa kweli.
Inapofanyika utalii wa maombi, serikali inapata faida kwa sababu wale waumini ambao wanakuja kuomba wanakuta wanalipia, na wanapolipia basi serikali inafaidi, wanapoingia wanafaidi. Kuna wageni basi wanaotoka nchi mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo wakifika kwenye ule mlima wanamuona Mungu na wanaenda kutangaza kwenye nchi zao, waumini wao nao nakuja wanaomba. Tumeona wengi tu kutoka Kenya, wengi kutoka Uganda na nchi mbalimbali wanakuja kwenye Duluti kuomba Mungu na wanamuona Mungu. Kienda kule basi wanatangaza habari za Mungu wa Tanzania katika mlima huu, na basi taifa linafaidika kwa neema nyingi tu za maombi.
Akieleza kuhusu utalii wa maombi, mwongozaji wageni kutoka katika msitu wa hifadhi ya Ziwa Duluti amesema kuwa utalii wa maombi umekuwa ukijipatia umaarufu mkubwa siku hadi siku.
Hapa tulipo ni eneo la worshiping site, maeneo ambayo watu wanatumia kusali. Na mara nyingi hapa watu huwa wanakuja wanasali, maybe wanaweza wakakaa siku 3, wanaweza wakakaa siku 7, wengine wanakaa mpaka siku 40. Kwenye mlima ombi umekuwa kivutio sana kwa sababu sio tu hapa Arusha, wanakuja watu kutoka mpaka nje. Sababu mlima unakuwa, wanasema mlima unajibu maombi kwa sababu unakuja kuomba, akirudi labda mambo yake yamefanikiwa, anamwambia na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo anasema ule mlima unafanyaje? Unajibu maombi, una majibu. Kwa hiyo watu huwa wanapeana signal kwa namna hiyo. Kwa hiyo tu ndani ya Arusha, tu ndani ya mikoa ya Tanzania na hata nje. Wengine wanatoka Kongo, wengine Kenya, Uganda, wanakuja.
Mhifadhi wa misitu wilayani Arumeru amesema kuwa watalii wanaofanya utalii wa maombi wamekuwa wakiongezeka kwa kasi na kufikia watu kati ya 800 mpaka 1000 kwa mwezi.
Jaribu kuangalia utalii wa maombi tuna idadi. Kwa mfano katika kila kipindi cha mwezi tunapata watalii kati ya 800 mpaka 1200 kwa wastani kwa mwaka mzima. Sasa ukichukua watalii niliowataja, ukikonvert kwa kiwango cha shilingi 2000 2000 kwa kila mtalii anayeingia, unapata kiwango. Kwa hiyo sana sana tuna wastani wa idadi ya watalii ambao wanapatikana hapa kwa kila mwezi, ambao inacheza kati ya watu 800 mpaka 1200. Lakini kuna utalii wa kupiga picha pia. Watu wanakuja hapa kupiga picha au kutengeneza mikanda kwa malengo tofauti tofauti. Kuna wale wanarekodi kama wasanii wa muziki, kuna waimbaji wa nyimbo za Injili na mambo kadha wa kadha. Lakini kuna utalii wa kufanya research. Huo ni utalii wa kimasomo. Mtu anafika hapa kwa ajili ya kufanya utafiti wa jambo fulani na anakuwepo msituni kwa muda fulani. Hiyo nayo tumeona kama ni shughuli ambayo tunawakaribisha watu na wanafanya shughuli hiyo. Kwa hiyo hizo ndio shughuli za utalii ambazo ni common. Lakini ili kuwezesha wageni wetu wanaokuja hapa, tayari tumeanzisha huduma ya chakula. Sasa hivi hapa kuna Restaurant International inatoa vyakula vya aina zote kwa watu wote. Kwa hiyo imesaidia pia kuongeza idadi ya wageni.
Lakini pia serikali kupitia kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amewezesha kuwa na miundombinu imara ya kuwawezesha watalii hao wanaokuja. Kwa mfano, tumekuwa na ujenzi wa vyoo vya kisasa viwili, kimoja kiko sehemu ya eneo la maombi, kingine kiko katika eneo la ofisi kuu, lakini kuna jengo la kituo cha maelezo Information Center ambayo imejengwa, ndio iko katika hatua za mwisho. Lengo mgeni akifika apate taarifa zote kuhusu utalii unaopatikana katika misitu yote inayopatikana katika ukanda wa kaskazini. Lakini pia kuna sehemu za kupumzika wageni kama mnavyoona. Mgeni kabla hajaingia kufanya shughuli au baada ya kumaliza kufanya shughuli za utalii aweze kupumzika, apate upepo mzuri kutoka ziwani.
Hifadhi ya msitu wa Ziwa Duluti imejipatia umaarufu mkubwa siku za hivi karibuni kutokana na utalii wa maombi, ambapo baadhi ya wageni kutoka nje na ndani huja huku kufanya maombi. Mimi ni Samuel Mbaga, hii ni Pori TV.